Nimekasirika. Na mimi nataka niulize speaker. Mimi nimebeba mkono, nimekaa pale kwa room masaa mangapi? Na wewe unajua mimi ndio nilikuwa naongea mambo ya SHA. Naongea mambo ya SHA, naongea mambo ya healthcare. Na mimi sasa hiyo ndio ilikuwa platform yangu. Bwana Speaker, kuuliza mambo ya Duale kama ako pale. Ndio isikue huko nje napiga kelele when is there. Mimi nabeba mkono na nimekaa pale. Umemaliza hiyo ya kwanza, ya pili, umechukua hiyo line watu wangapi? Unasema ule, wanakuambia wabunge wote wanasema Peter Salasya apatiwe nafasi ya kuongea kwa sababu mimi napiga naongea maneno yenye naenda direct kwa mwananchi. Umekataa kunipatia. Sasa mimi nilikuwa na issues za kuuliza Duale. Number one. Nimeona juzi hospitali ilikuwa inauliza, hospitali ilikuwa na claims za 1 million. 1 million nilikuwa nimuulize na mmemlipa 22,000. Sio ni jokes. Ndio unaona sasa hospitali za private zinakataa mambo ya SHA. Na nilikuwa nataka nimuulize, wewe unaona hospitali ilikuwa inadai for 60 years since NHIF ikuwe katika uongozi, ime end up peke yake na 33 billion, na 33 billion ilikuja wakati 2022, wakati 2022 walifanya nini? Wakati 2022 wali 2022 walikataa kulipa pesa Edu Afya na ile pesa Linda Mama, ndio hiyo pesa ikapile 2023 budget ikafika 33 billion, mkatoa hiyo maneno. That is what I wanted to raise, lakini ukaninyima nafasi kuongea, ukaninyima nafasi.
Ah, yeah.
Ai, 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 wenzangu na wenzangu na lakini mimi nataka niwaulize, na nilikuwa nataka niwaulize, wanasema mambo ya ati wameregister watu kwa SHA, alikuwa anataka ati 29 million, na NHIF ilikuwa inalipa hospitali monthly, na hata ilikuwa na investment ambayo ilikuwa inafanya after imelipa hospitali yote, lakini hii for only one year imekuwa nayo iko na pending bills ya 43 billion.
Pole Mwesh. Pole, pole Mwesh. Ah, pole. Sorry, sorry Mwesh. Sorry Mwesh.
Sasa mnadanganya watu, mnadanganya watu,
Wakenya wenzangu.
mnadanganya Wakenya, alafu mnaambia watu ati 29,000 29 million ndio wameregister. So wameregister, so what? Are they paying those premiums? Those were the burning issues that I really wanted to ask. Na niwaambie the main function, the main purpose of SHA should be a scheme that pulls together resources. And these pooled resources, they can now be channeled. You cannot make an insurance scheme depend on exchequer. Lakini Wetangula umeninyima.
Ah, pole. Pole Mwesh.
Kazi yako, kazi yako unaambia wabunge wanaenda nyuma, lakini ukweli waambie, wacha waambie, kwa sababu wale ambao wanapigia makofi na unajua watu walimuelect, next time wataangusha hii kura, hata hiyo speaker yeye ataonea kwa view sasa.
Are you going, Mwesh? Kwani umekasirika? Umekasirika. Why are you going?
Wacha niende,
Sawa Mwesh. Pole, pole.
wacha niende, wacha niende.
Pole Mwesh. Sawa.
You see.